Naomba tuelekee moja kwa moja mahakamani kama ambavyo nilisoma mwanzo kwamba kesi imeshaanza. Jaji ameingia saa 3:50, kesi ndo imeanza. Jaji ameingia na kesi imesomwa na kola pande zote mbili zimetambulisha mawakili wake ambao wapo, nitawarudia. Upande wa serikali unawakilishwa na wakili Robert Kidando, Nasoro Katuga, Ignas Mwanuka, Esther Martin, Tulumanywa Majige na Jenny Treza Kitali na Abdalla Kivalu. Chavula na Abdalla Chavula, samahani. Wote ni mawakili wa serikali waandamizi isipokuwa Jenny Treza Kitali ni wakili wa serikali. Na kwa upande wa utetezi tunawakilishwa na wakili Peter Kibatala, John Malia, Jonathan Mdeme, Nasho Mkunga, Dickson Matata, Alex Masaba, Selemani Matauka, Evarista Kisanga na Maria Mushi. Sasa jaji anaita washtakiwa namba 1, namba 2 na namba 4. Wakili wa serikali Robert Kidando, shauri limekuja kwa ajili ya kusikilizwa na leo tuna shahidi mmoja, tupo tayari kuendelea. Jaji utetezi, wakili Peter Kibatala, na sisi tupo tayari kuendelea. Jaji anaandika. Jaji, nakuwa shahidi namba ngapi? Wakili wa serikali namba 3. Jaji apande. Jaji majina, shahidi namba F5914D, Koplo Hafidh Abdalla Mohamed. Jaji umri, shahidi miaka 38. Jaji kazi, shahidi askari polisi. Jaji dini, shahidi Muislam. Shahidi, mimi namba F5914 Koplo Hafidh, naapa kuwa kwa ushahidi huu nitakaotoa utakuwa wa kweli. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Jaji, kiapo kiko sawa? Jaji asaidiwe. Anarudia tena shahidi. Shahidi, mimi Koplo Hafidh nathibitisha kuwa ushahidi nitakaotoa utakuwa wa kweli, kweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Wakili wa serikali, nitakuuliza maswali utajibu kwa sauti. Wakili wa serikali, kazi yako? Shahidi, askari polisi, nafanya makao makuu Dar es Salaam. Wakili wa serikali, askari polisi tangu lini? Shahidi, mwaka 2013. Wakili wa serikali, ieleze mahakama tukufu kituo chako cha kazi ni wapi? Shahidi, Forensic Bureau Dar es Salaam. Wakili wa serikali, Forensic Bureau ni kitu gani? Shahidi, ni maabara ya uchunguzi wa kisayansi. Wakili wa serikali, upo kitengo gani? Shahidi, silaha na milipuko. Wakili wa serikali, ieleze mahakama kitengo chako kinahusika na nini? Ballistic and explosion. Shahidi, uchunguzi wa silaha na milipuko. Wakili wa serikali, upo tangu lini? Shahidi, tangu mwaka 2014. Wakili wa serikali, umesema kitengo chako kinahusika kuchunguza silaha. Eleza majukumu yako ya msingi ni yapi? Shahidi, kuchunguza silaha zinazotumiwa kufanya uhalifu. Wakili wa serikali, kingine? Shahidi, kuchunguza risasi ambazo zinatumiwa kufanya uhalifu. Wakili wa serikali, jingine? Shahidi, kuchunguza maganda ya risasi. Wakili wa serikali, jingine? Shahidi, kuchunguza kitako cha risasi, cartridges. Wakili wa serikali, jingine? Shahidi, kwenda eneo la tukio kwa uchunguzi. Wakili wa serikali, jingine? Shahidi, kuandaa ripoti baada ya kuchunguza ballistic and explosion report. Wakili wa serikali, jingine? Shahidi, kutoa ushahidi mahakamani. Wakili wa serikali, ieleze mahakama kama una jukumu lingine. Shahidi, hakuna. Wakili wa serikali, kuna uchunguzi wa silaha wa aina ngapi? Shahidi, wa aina mbili. Wakili wa serikali, aina ya kwanza? Shahidi, physical examination. Wakili wa serikali, mnafanya mambo yapi?
Shahidi, kupokea silaha mbalimbali zinazofanya uhalifu. Je, hii silaha inafanya kazi? Hii silaha ni nzima? Hii sasa ni physical examination. Wakili wa serikali, sasa mnafanya nini? Shahidi, tunafanya visual examination. Wakili wa serikali, kitu gani hapo? Shahidi, hii bunduki ni nzima, ina koki, ina magazine. Je, magazine ni nzima? Kama inagonga vizuri, kama nyundo ina nguvu. Kama inagonga vizuri, kama nyundo ina nguvu. Nitaikoki katika upande wa mitambo, inafanya vizuri. Je, fine pin inafanya kazi? Judge, fine pin ni nini? Shahidi, kiwashio cha serikali. Shahidi, nitaangalia ndani ya bao ambayo ni mtutu, internal ballistic. Ni safi, nitaikoki kama inafanya vizuri. Ni hayo tu. Wakili wa serikali, sasa uchunguzi wa aina ya pili ni upi? Shahidi, nimepokea pistol au SMG. Wakili wa serikali, unaitwaje huu uchunguzi wa pili? Shahidi, comparison examination. Wakili wa serikali, mnatumia mitambo maalum? Shahidi, unaitwa computer microscope and digital camera forensic machine LAECA ya 2004. Wakili wa serikali, umeeleza vyema kuhusu uchunguzi wa silaha kwenye risasi, unafanya kitu gani? Shahidi, kitaalam inaitwa live ammunition. Risasi itaingia kiwashio, je, imegongwa? Kama imegongwa, hiyo sio nzima, hiyo tunasema misfired, kwamba ilipigwa na haikulipuka. It was a misfired. Wakili wa serikali, kwa hiyo misfired, ieleze mahakama. Je, live ammunition ikiwa misfired maana yake ni nini? Shahidi, ni mbovu kwa sababu ulipiga haikulipuka. Wakili wa serikali, fafanua sasa mahakamani, endapo haijagongwa ni vipi? Shahidi, kama haijagongwa ni nzima. Wakili wa serikali, tofauti na kugongwa na kutokugongwa mnafanya kitu gani? Shahidi, tunaangalia gunpowder resolutions. Wakili wa serikali, mnaangalia kitu gani? Shahidi, kwenye risasi kuna powder, tunaangalia je, powder yako imeganda au nzima. Wakili wa serikali, sasa tunataka kwenye risasi, mnasema mnachunguza maganda ya risasi. Shahidi, tunachunguza pin impression kwenye mabano mapigo ya bunduki, je, yanalingana? Wakili wa serikali, ulisema mnachunguza vichwa vya risasi. Shahidi, yaani bullet cartridge, tunaangalia michuruzi, yani internal ballistic. Hizo alama za kipekee tunasema proved. Wakili wa serikali, mnafanyaje? Shahidi, tunaangalia kitu kinaitwa twist. Twist silaha au risasi, kuna twist right and twist left. Na angalia count inasema twist right and left. Nyingine unapopiga kuna counts mbili, unapopiga mpaka kumdhuru mtu. Wakili wa serikali, katika uchunguzi ina samahani, wakili wa serikali, katika uchunguzi inasaidiaje? Shahidi, inatusaidia silaha mbalimbali zinazoweza kufanya uhalifu. Wakili wa serikali, tumalizie kwenye mlipuko, unachunguza nini? Shahidi, inapotokea mlipuko wowote, sisi tunakwenda kwenye eneo la tukio scenes. Tunaenda askari wa awali, wanaenda askari wa awali, alafu tunaenda sisi wataalam kuangalia kama kilichotokea ni local explosive au industrial explosive. Wakili wa serikali, wewe una utaalamu gani sasa? Shahidi, mimi ni mtaalam kwa kufanya kozi mbalimbali. Wakili wa serikali, kozi ya kwanza. Shahidi, nilienda ballistic kwa askari wabobezi kupata mafunzo. Wakili wa serikali, ulifanya kwa muda gani? Shahidi, kwa miaka 2. Wakili wa serikali, kwa miaka 2 ulikuwa unafanya kitu gani?
Shahidi, kuchunguza silaha mbalimbali ambazo zinatumika kwenye uhalifu. Wakili wa serikali, tofauti na kuchunguza nini kingine? Shahidi, kuchunguza maganda ya risasi mbalimbali. Wakili wa serikali, kingine tofauti ya kuchunguza? Shahidi, kuandaa ripoti za kitaalam. Shahidi, ballistic and explosion report. Wakili wa serikali, kozi gani nyingine umefanya? Shahidi, kozi ya uchunguzi wa awali ya upelelezi, Basic CID course. Wakili wa serikali, ulifanya mwaka gani na wapi? Shahidi, mwaka 2004 kwenye Police College Zanzibar. Wakili wa serikali, ulijifunza nini huko Zanzibar? Shahidi, nilijifunza mambo mbalimbali ya kiupelelezi. Nilijifunza bunduki, kupiga, kuchukua alama za vidole na kutafuta fingerprints. Wakili wa serikali, kingine? Shahidi, kulift fingerprints baada ya kuchunguza fingerprint na kuhamisha. Wakili wa serikali, kingine? Shahidi, kufungua na kuirudishia bunduki. Wakili wa serikali, kingine? Shahidi, nimejifunza kuchunguza uchunguzi wa silaha mbalimbali. Nilipata elimu ya awali juu ya kucollect ushahidi katika crime scenes. Wakili wa serikali, ieleze mahakama kama ulipata kozi nyingine. Shahidi, baada ya kurudi ofisini nilihitajika kwenda kozi nyingine Moshi mwaka 2006. Wakili wa serikali, ulijifunza kitu gani? Shahidi, techniques, protocol na firearm evidence. Wakili wa serikali, fafanua. Shahidi, kufungua silaha, vifaa vyake, kuirudishia na kutengeneza kama inawezekana. Wakili wa serikali, na kozi nyingine kama ipo. Shahidi, nikifanya Police College Dar es Salaam ambayo inaitwa Ballist Tools na update zimeishia hapo. Kaka Mhere na kaka Mwaipaya, naombeni niwarudishie huku tukiendelea.